Hakuna kitu kizuri sana kwa msanii kuona unaachia kazi alafu inafikia watu wengi sana, unajua zile, na inakuwa inapendeza kuona hata viongozi wakubwa wa serikali, mawaziri, wabunge, hata Mheshimiwa Rais akiwa anasikiliza kazi yako kwa msanii, inakuwa ni kitu kizuri sana. Sasa niko na story kumuhusu Stamina. Tunaelewa ana ngoma yake inaitwa Baba ambayo ameimba na ProfessorJay, na ni bonge moja la ngoma ambalo kiukweli hata ujumbe wake ni mzuri sana. Sasa Mheshimiwa Rais alifanya ziara kwenye ofisi ama studio za Channel 10, na baada ya kufika pale alikwenda kukagua. Unaelewa kabisa anapoenda kwenye ofisi hizi lazima aangalie jinsi ya kufanya kazi, aangalie vitendea kazi jinsi vilivyo, ataonyeshwa, ni kama tour fulani hivi. Kwa hiyo akafika kwenye kitengo ambacho kinahusika na masuala ya kucheza muziki, na Mheshimiwa Rais akachagua nyimbo ambayo pengine angependa kuisikiliza kwa wakati huo, au sio bwana? Hebu sikiliza hapa baada ya Mheshimiwa Rais kuamua kuchagua nyimbo ya kuitazama ama kuisikiliza.
Na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio,
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, ProfessorJay. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe, sijui unaitwaje huyu. Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Mwambie wanipe spika hii ya huku ndani.
ndio, ndio.
Kweli nina yuko wapi sasa control room namwambia na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio,
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, ProfessorJay. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe, sijui unaitwaje huyu. Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Mwambie wanipe spika hii ya huku ndani.
Yeah, kwa hiyo umemsikiliza Mheshimiwa Rais hapo, akasema yeye anataka wimbo ambao ameimba ProfessorJay, inahusu anaimba kuhusu baba yake, na huo bila shaka ulikuwa ni wimbo wa Stamina ambao kaimba na Profesa unaitwa Baba.
ndio.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ameuchagua huo wimbo. Kwa hiyo ukiangalia hapo utaelewa kabisa ni mtu ambaye anafuatilia sana muziki na wasanii wa hapa nyumbani. Unaweza kaona iko busy sana, kazi ni nyingi, majukumu ya kiserikali, kuongoza nchi, lakini pia mheshimiwa anapata nafasi ya kusikiliza nyimbo za wasanii wetu wa hapa nyumbani. Ni kitu kizuri sana kuona hata Mheshimiwa Rais amekuwa akifuatilia nyimbo za wasanii mbalimbali, na hata kwa Stamina kwake ni faraja sana kuona mheshimiwa anafuatilia muziki wake. Kwa nini pengine mheshimiwa amependa wimbo? Kwa sababu ya ujumbe ambao humu ndani upo. Profesa kuna wakati alisema kwamba ili msanii nyimbo yako iwe nzuri, pengine watu waipende sana, sio lazima mpaka uimbe matusi labda ndio pengine uishike jamii au na hata watu mbalimbali. Unaweza ukaimba tu ujumbe mzuri ambao kila mmoja anaweza akausikia, na ukaelimisha jamii na ukawafunza watu, si mpaka lazima uimbe matusi. Ukisikiliza huu wimbo wa Baba, ujumbe wake jinsi ambavyo humu ndani umeimbwa, Stamina na Profesa, ni mtu na mwanaye wanavyojibizana hapo, unaona kabisa ni ujumbe mzuri sana ambao kiukweli kila mtu anaweza akausikiliza, anaweza akaupenda, na ni ujumbe ambao kiukweli unatokea kwenye jamii zetu ambazo tunaishi kila siku. Ni imegusa kabisa maisha halisi ya kila mmoja. Sasa Stamina nimeona yeye pia hajachukulia poa hili swala, ameposti video ambayo inamuonyesha Mheshimiwa Rais akiuomba wimbo wake uchezwe, na akaandika sijui nilie sijui nicheke, yani sielewi ese.
Kwa furaha nilionayo sina neno lingine zaidi ya asante kwa rais wangu Magufuli, kikubwa uhai, asante Mungu. Unaona kabisa eh? Kwa hiyo naye pia Stamina ameona ni vizuri sana kufurahi na kuzungumza hisia zake baada ya kuona Mheshimiwa Rais amechagua wimbo wake ili kusikiliza na kutazama. Nimeona pia mastaa wamekuja hapa kucomment kwenye posti ya Stamina. Nimeona Barnaba amekuja kuandika kubwa sana mno. Umeona eh? Lakini pia nimeona Kennedy the Remedy amekuja ameweka mikono ya kushukuru. Nimeona Azma Mponda amekuja kuandika kubwa mno, na mashabiki kibao ambao kiukweli na wao wamependa sana. Huyu hapa ameandika hongera sana, bila matusi mziki unaenda mbali pia. Kama nilivyokuambia kwamba sio lazima uimbe matusi ndio mziki pengine uweze kupendwa na watu. Unaona kabisa hata mashabiki na wao wamekubali. Umeona eh? Lakini pia nimeona mmoja ameandika ukilia ni sawa, hii ni heshima kubwa. Ehe, Mungu pamoja nasi, mmoja ameandika hivyo. Huyu ameandika mzee, huu wimbo ni kama umeniimbiaga mimi sababu umefanya copy and paste ya life yangu. Naona kabisa huyu amesema kwamba huu wimbo ni kama kaimbiwa yeye kwa sababu Stamina kama vile amecopy na kupaste kwenye maisha ya huyu jamaa. Kwa hiyo pengine pia huyu shabiki ilishai kumtokea issue kama ya ambayo pengine Stamina ameimba humu ndani. Lakini pia huyu amesema nakubali. Namuona mwingine ameandika kubwa sana hii. Huyu amesema kazi nzuri, hongera sana bro, wengi wanaamini katika trending ila kazi nzuri haijifichi, big up. Umeona kazi nzuri haijifichi, sio lazima ufanye kiki na vitu kama hivyo. Huyu amesema hatari sana, mimi mwenyewe mpaka nilishika kichwa kumwangalia Rais Magufuli alivyo tikisa kichwa kwa SMS nzuri kutoka kwa ProfessorJay, Stamina na OneSix, barikiwa mkuu. Huyu ameandika furahi mwana, umetisha mwamba, kazi nzuri, kizuri kinajiuza. Huyu amesema big up bloody, hongera sana bro. Mwingine ameandika hivyo. Huyu amesema toa chuma kingine, anamna wimbo mwingine kutoka kwa Stamina. Huyu ameandika mzee na kufuatilia. Kwa hiyo tunaona kabisa hapo ni watu wengi wamekuja kumpongeza Stamina baada ya Mheshimiwa Rais kuomba wimbo wa Stamina. Unajua sio rahisi kwa sababu tunaelewa kuna wasanii wengi wanaachia kazi, zipo nyimbo nyingi ambazo pengine zimetoka sana. Mheshimiwa yuko busy na majukumu, lakini kuona wimbo wa Stamina ambao unaitwa Baba ni wimbo ambao pengine umemjia kwa haraka na kuchagua, ni wazi kabisa ni wimbo ambao pengine umemgusa Mheshimiwa Rais, na ni wazi pia hata watu wengi vile vile wimbo huu umewagusa. Kwa hiyo hongera sana kwa Stamina kwa kazi nzuri. Lakini pia mimi nikuachie wewe mwanafamilia wa SNS uniambie kwa hiki ambacho umekiona hapo, umekisikiliza, una mtazamo gani? Achia maoni yako, lakini pia kubwa kabisa salia SNS kwa taarifa nyingi zaidi.
Na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio,
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, ProfessorJay. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe, sijui unaitwaje huo.
ProfessorJay.
Nafikiri ni huu. Sasa mbona siusikii sasa?
Mwambie waipe spika hii ya huku ndani.
ndio, ndio.
Kweli nina yuko wapi sasa control room namwambia na utapigwa hapo.
Anakusikia, ukiomba atapiga.
Ah, hapa ananisikia.
Ndio.
Mimi nataka mziki mmoja, nafikiri umepigwa na nani hii, ProfessorJay. Unazungumzia juu ya mtu aliyekwenda kumsema baba yake na baba yake akamrudi vizuri, akasema nazungumza na wewe, sijui unaitwaje huo.
ProfessorJay.